Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya leo tunaambiwa kwamba Marekani imefuta zawadi ya takriban dola milioni 10 kwa atakayempata kinara wa HTS nchini Syria. Marekani imetupilia mbali zawadi ya dola milioni 10 ambazo ziliwekwa kama ni zawadi ambaye atakayemkamata kinara wa wanamgambo wa kundi la HTS ambao sasa wamenyakua madaraka katika nchi ya Syria. Tangazo hilo lilitolewa na msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken siku ya jana Ijumaa. Hayo yanajiri baada ya ujumbe wa Marekani kuzuru katika mji mkuu wa Syria kukutana na maafisa hao, akiwemo kiongozi huyo Ahmed al-Sharaa ambaye awali alijulikana kwa jina la Abu Muhammad Jolani. Mnamo mwaka wa 2017 Marekani ilitangaza kinara huyo kwamba anahitajika kama ni gaidi sugu ambaye anasakwa kwa udi na uvumba. Sasa baada ya Jolani kuonekana kutumikia maslahi ya Marekani, wanasema sasa leo hii sio gaidi tena. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani amesema kwamba walipokea, kwa maneno yake, ujumbe chanya wakati wa majadiliano pamoja na Al-Sharaa huko katika jiji la Damascus. Wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari, Leaf alimwambia Sharaa kwamba anakuambia kuna haja muhimu kabisa ya kuhakikisha kuwa makundi ya kigaidi hayawezi kuwa ni tishio ndani ya nchi ya Syria ama nje. Leaf aliongoza ziara rasmi ya kwanza kabisa ya wanadiplomasia wa Marekani katika jiji la Damascus tangu kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, akimtaja Sharaa kuwa ni kiongozi mwenye busara. Aidha, aliutaja mkutano wao kuwa ni mzuri kabisa wenye tija, wanasema sana na wakina zaidi. Marekani ilifunga ubalozi wake huko Damascus Februari 2012 katika taarifa ambayo ilitolewa wiki iliyopita. Marekani ilisema kwamba itakuwa tayari kuitambua serikali mpya ya Syria ikiwa masharti fulani yatatimizwa. Utawala ambao umechukua madaraka nchini Syria umenyamazia kimya, anakuambia hujuma ya Israeli dhidi ya nchi hiyo. Israeli imetekeleza zaidi ya mashambulizi 500 nchini Syria tangu kuondolewa kwa Bashar al-Assad wiki mbili tu zilizopita. Israeli pia imefanya unyakuzi mpya wa ardhi ndani ya Syria kinyume cha sheria, chini ya sheria za kimataifa. Katika muda wote wa uchokozi wa Israeli hakuna msimamo wa kupinga au kukubaliana na Israeli ambayo ilitolewa na kiongozi huyo kinara wake katika kikundi ama vikundi vingine vya mataksi nchini Syria. Hayo yakiwa yanaendelea pale Syria, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Dublin pale ambapo tunaambiwa kwamba bendera ya Israeli imeshushwa katika jengo la ubalozi wa Israeli kule Dublin. Bendera katika utawala wa Israeli imeshushwa na kuondolewa katika jengo la ubalozi wa Israeli kule mjini Ireland baada ya ubalozi wa utawala huo kufungwa. Ireland ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya ambayo yamekuwa yakishuhudia maandamano makubwa ya kulaani jinai katika utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Aidha, serikali ya Ireland imekuwa ni mstari wa mbele kabisa kuunga mkono wa Palestina ama kupinga jinai za Israeli dhidi ya Wapalestina. Siku ya Jumapili iliyopita, Gilox Safari, waziri wa mashauri ya kigeni katika utawala wa Israeli, alitangaza kufunga ubalozi wa Tel Aviv nchini Ireland kutokana na kile ambacho amekiita kuwa ni eti sera za Ireland dhidi ya Israeli. Wanasema baada tu ya hatua hiyo, serikali ya Ireland imetangaza kuwa Israeli haina uwezo wa kuzima sauti ya wana wa Ireland ya kuunga mkono wa Palestina. Waziri Mkuu wa Ireland Simon Harris amesema kuwa nchi yake itaelekea na itaendelea kukosoa mashambulizi katika utawala huo dhidi ya wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kwamba utawala huo hautaweza kabisa kuzima sauti ya wananchi wa Ireland. Aidha, hivi karibuni waziri mkuu wa Ireland alisisitiza kuwa nchi yake itatekeleza kabisa amri ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kuhusu kukamatwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa zamani Yoav Gallant, waziri wa kivita katika utawala huo wa Israeli. Mpenzi mtazamaji, Tutoke huko kidogo Mashariki ya Kati, tusogee pale Asia kidogo, twende tukaangalia kinachoendelea pale Myanmar, pale ambapo tunaambiwa kwamba Thailand kwamba inaweza kuiunganisha ASEAN kushindikiza Myanmar. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Myanmar vimezidi kuwa ni vikali katika mwaka uliopita, huku waasi pamoja na jamii za wachache wa kikabila wakitwaa maeneo makubwa kutoka katika utawala wa kijeshi. Wiki hii Thailand imeandaa mikutano miwili ya kikanda kwa lengo la kushughulikia mgogoro wa kisiasa na usalama nchini Myanmar. Mkutano wa kwanza kabisa ulihusisha utawala wa kijeshi wa Myanmar pamoja na majirani zake ikiwa ni pamoja na China, Bangladesh, Laos pamoja na India, wakati wa pili ukijumuisha nchi wanachama katika jumuiya ya mataifa ya kusini mashariki mwa Asia, yani ASEAN, yenye wanachama takribani 10. Nchi zote jirani zilieleza kuwa ushirikiano wa moja kwa moja pamoja na mazungumzo ya Myanmar, anasema ni muhimu na ni lazima. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Thailand Nicobrace Kalabakuta alisema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari huko Bangkok. Wanasema waliona umuhimu wa kukutana mara kwa mara, Balankura akiongeza kwamba na wanashiriki kuelewa na uelewa sawa zaidi ya nchi nyingine kwa sababu wao ni majirani ambao wanaathiriwa moja kwa moja na hali ya nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Myanmar siku ya Alhamis aliwafahamisha washirika kuhusu mwelekeo wa ramani ya kisiasa katika utawala wa kijeshi pamoja na mipango ya kufanikisha uchaguzi. Wakosoaji wamepinga mipango hiyo ya uchaguzi wakidai kwamba ni danganya toto. Davis Cotter, mchambuzi huru ambaye anashughulikia migogoro katika masuala ya haki za kibinadamu nchini Myanmar, alisema kwamba mazungumzo hayo hayawezi kuleta matokeo yoyote. Labda kama jeshi la Myanmar lina nia ya dhati kabisa ya amani, mazungumzo haya hayatakuwa na tija, na amesema kwamba huwezi kufanya diplomasia yoyote kuhusu Myanmar bila kuelewa wazi kabisa kwamba jeshi ndilo chanzo cha matatizo yote, aliambia DW. Kiongozi huyo amesisitiza kuwa madai ya utawala wa kijeshi kuhusu kufanya uchaguzi yanapaswa kabisa kuchukuliwa kwa uzito. Amesema kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kuyachukulia madai haya kwa uzito huu. Anasema huu ni mtego wa diplomasia. Ikiwa mpatanishi yoyote anachukua maandalizi ya uchaguzi kwa uzito, watakuwa wameihukumu nchi hiyo kuendelea na mgogoro wa muda mrefu, alisisitiza. Pia Thailand imesema kwamba ilikuwa imewasiliana na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo kwamba wanachama wa ASEAN wangependelea kabisa uchaguzi uwe wa huru pamoja na haki. Ikiwa kwamba kuna uchaguzi, ASEAN inataka mchakato shirikishi ambao utahusisha wadau wote. Waziri wa mambo ya nje wa Thailand Marzi alisema katika mahojiano na kundi katika jiji la Bangkok baada ya mikutano pamoja na wenzake wa ASEAN pamoja na wanadiplomasia waandamizi. Kundi hilo bado linangoja maelezo ya uchaguzi kutoka katika upande wa Myanmar pamoja na maafisa wa Thailand. Nchi jirani zilisema kwamba zinaunga mkono Myanmar katika kutafuta suluhisho, lakini uchaguzi lazima uwe shirikishi kwa wadau mbalimbali nchini humo.